Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau ametangaza kulipiza kisasi cha asilimia 25 cha ushuru kwa bidhaa za Marekani saa chache baada ya Rais wa Marekani Donald Trump kuweka vikwazo vikubwa vya kibiashara kwa uagizaji wa Canada. Amesema, usiku wa leo ninatangaza Canada itajibu hatua za Marekani na ushuru wa asilimia 25 wa biashara dhidi ya bidhaa za Marekani zenye thamani ya dola bilioni 155. Trudeau alisema katika mkutano na waandishi wa habari usiku wa Jumamosi. Wimbi la kwanza la ushuru linalojumuisha bidhaa za Marekani zenye thamani ya dola bilioni 30 zitaanza kutekelezwa kuanzia siku ya Jumanne na hatua pana zitafuata katika siku ya 21 kuruhusu makampuni ya Canada kuzoea. Alisema zaidi, ushuru huu utakuwa wa juu na unajumuisha bidhaa za kila siku, kiongozi huyo wa Canada alisema, akiorodhesha pombe, matunda, mboga mboga, nguo na viatu. Mbali na ushuru wa moja kwa moja, Ottawa inachunguza hatua kadhaa zisizo za ushuru ambazo zinaweza kujumuisha vikwazo kwa madini muhimu, ununuzi wa nishati na ushirikiano mwingine wa kibiashara. Alisema zaidi kwamba tunasimama kwa nguvu kwa Canada. Trudeau alisema tutasimama imara kuhakikisha nchi zetu zinaendelea kuwa majirani bora zaidi duniani, aliongeza akiwataka wananchi kusaidia biashara za ndani ya taifa hilo. Ushuru wa asilimia 25 wa Trump kwa bidhaa zote za Canada ulitangazwa mapema Jumamosi na ikulu ya White House ikitaja wasiwasi juu ya usafirishaji haramu wa dawa za kulevya na uhamiaji. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wanasema hatua hii ni katika kuonyesha kutokuwa na uhusiano mzuri baina ya Canada pamoja na Marekani, lakini kubwa ni kile ambacho Marekani imesema inahitaji kuichukua nchi hiyo na kuifanya kama sehemu katika majimbo ya Marekani, huku sera ya rais wa sasa wa Marekani Bwana Donald Trump ikiwa ni kuikuza Marekani na kuitengeneza kuwa kubwa kijiografia zaidi, na hiyo ni moja kati ya sera za Make America Great Again. Lakini wakati huu Canada imesema haitokubali nchi yake kuwa sehemu ya Marekani licha ya Trump kusema kwamba sehemu kubwa ya watu wa Canada wanaishi kutokana na Marekani. Tishio la kushangaza linaloletwa na wageni haramu na dawa za kulevya pamoja na uhatari wa Rais Trump kutaka kuichukua Canada ni dharura ya kitaifa. Rais Trump anachukua hatua ya kijasiri kushikilia Mexico, Canada na Uchina kuwajibika kwa ahadi zao za kusitisha uhamiaji haramu na kuzuia hali ya madawa ya kulevya kuingia nchini mwao. Rais wa Marekani anadai kwamba Canada ilichukua jukumu kuu katika mzozo wa madawa ya kulevya juu ya Marekani na imeshindwa kutoa umakini na rasilimali za kutosha kupambana na mtiririko wa dawa haramu za kulevya. Katika juhudi za kuepusha ushuru huo, Ottawa ilianzisha mpango wa matumizi ya dola bilioni 1.3 unaolenga kuimarisha ufuatiliaji wa mpaka na kukabiliana na ulanguzi wa dawa za kulevya. Trump alisema siku ya Ijumaa, hata hivyo, kwamba hakuna chochote Canada inaweza kufanya hivi sasa ili kuzuia ushuru mpya. Wanauchumi wanaonya kuwa mzozo unaoongezeka wa biashara kati ya Marekani na mataifa ya Ulaya unaweza kusababisha kupanda kwa bei ya watumiaji na kuvurugika kwa uchumi katika nchi zote mbili, kwa maana kati ya Canada pamoja na Marekani, lakini pia kati ya Marekani na mataifa ya Magharibi, hasa nchi za Ulaya. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo yapo wakati huu. Ni kama vile kuna sintofahamu kati ya Canada na Marekani, lakini ni kutokana na kauli ya rais wa Marekani Bwana Donald Trump, kwanza kutaka kuichukua Canada kwa sehemu ya nchi yake, kwa maana iwe jimbo na isiwe nchi, na aliwahi kusema kwamba haitambui Canada kama nchi, anaitambua kama jimbo la Marekani, lakini pia akisema kwamba ikiwa wanakataa kutambuliwa kama wao ni sehemu ya Marekani, basi watatozwa ushuru wa asilimia 25. Na wakati huu Canada inadai inalipiza kisasi, na kuanzia Jumanne itaanza kutoza bidhaa za Marekani kwa ushuru wa asilimia 25. Endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.